Vipi kuhusiana na beki wenu wa kushoto labda Nickson Kibabage, kwamba inataja tayari mshamalizana na tayari anajiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ukiwa kama mkurugenzi wa utawala labda tayari mezani Simba ameshafika na mshamalizana juu ya Nickson Kibabage?
Hatuna barua yoyote kutoka Simba ambayo wametuma ofa labda kumhitaji mchezaji wetu Nickson Kibabage. Hata sisi tunaona kwenye vyombo vya habari tu hizo taarifa zinatoka, lakini ninachoweza kuwathibitishia Watanzania tu ni kwamba mezani kwangu kuna barua kutoka kwa mchezaji mwenyewe akiomba tuweze kukaa chini kati ya sisi na yeye, tuweze kuona tunatumia kipengele kipi au tunatumia busara au tunatumia nini kwenye mkataba wetu, kitu ambacho kitaweza kumfanya aweze kumwachia aweze kwenda kutafuta malisho bora nje ya nchi na hata ndani ya nchi. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalichakata, tuko kwenye mazungumzo kati ya sisi na mchezaji na tuone kwenye faida ya pande mbili, na mwalimu pia tunamshirikisha, kwa sababu kumbuka tuna mwalimu mpya kwenye timu. Kwa hiyo kwa vitu vingi kama hivyo tunavifanyia kazi kwa pamoja, na mwisho wa siku tutatoka na maamuzi sahihi kwa faida ya pande zote mbili, kwa upande wa mchezaji na kwa upande wa klabu.
Sawa, labda katika barua hiyo labda Nickson Kibabage, labda ni nchi gani ambayo anatarajia kwenda kucheza soka la kulipwa na sio hapa nyumbani Tanzania?
Mara kwanza alituambia anataka kwenda Libya, lakini mwisho wa siku anachokiomba mchezaji ni kuachana katika njia ambayo iko bora, kuona kwamba tunamwachia anakwenda kutafuta maisha bora, kama akishindwa atarudi nyumbani. Kwa hiyo anakwenda wapi ni jambo lingine. Kikubwa kwanza tunachozungumza mezani ni mkataba wetu kati ya sisi na yeye, tunampaje baraka hiyo lilizileta ya kumfanya aweze kwenda kutafuta kwenda timu nyingine. Kwa hiyo anaenda Libya, atakwenda Morogoro, atakwenda wapi, nafikiri ni jambo lingine litakuja baadaye, lakini tunachokizungumza mezani si hatumwachii kwa masharti kwamba na kuachia kwa masharti kwamba lazima uondoke uende Libya, lazima uende Morocco, lazima uende Algeria. No, tunachokijadili ni mkataba wetu kati ya sisi na yeye, tunaachanaje ili kumpa uhuru kijana aende akapate exposure sehemu nyingine, au akapate marisho bora ambao anaamini atamsaidia kama kijana kuendesha maisha yake na kuisaidia familia yake, kuhakikisha kwamba mpira ni mchezo wa muda na itafuka muda ukifika wa kuzeeka au kuna vitu vingi vizuri anavitengeneza kwa ajili ya familia yake na yeye mwenyewe kwa ujumla.
Sawa, kwa ni mkataba wa Nickson Kibabage na Singida Black Stars labda umesalia miaka mingapi ama miezi mingapi?
Mkataba wake umebaki wa mwaka mmoja tuko nao mezani na ambao tunaendelea nao. Kwa hiyo haya mengine ni kati ya sisi na yeye, nafikiri kuweza kumalizana kama familia moja na kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa kwenye upande sahihi. Na Singida hatujui kuacha kumzuia mchezaji yeyote, kiongozi, kocha awe nani. Kunapoonekana kuna exposure, mtu anataka kusogea hatua mbili mbele, sisi tuko tayari kumruhusu aende. Sio makocha, unaona kama mwalimu mkuu Gamondi ametoka hapa, tuna mkataba naye, ameomba kwenda national team, ameenda amelisaidia taifa, ameondoka kina Frank Assinki, Jonathan Sowah, kina Mohamed Damaro. Kwa hiyo mtu yeyote yule anapoona kabisa kuna sehemu anaona kabisa anaweza ka step kuhakikisha kwamba ana pale kwenye maisha yake, sisi tuko tayari kumwachia, na hata Kibwana, hata huyu Kibabage naamini maongezeko ataenda vizuri. Imani yangu ni kwamba tutafikia mahali pazuri, na kijana hata kama kuna sehemu anaona ataenda kupata marisho bora, tutamruhusu, atakwenda tu, hakuna shida.
Sawa, kwa hiyo hili ambalo linasomwa sasa hivi kwamba uongozi wa Simba ushamalizana na uongozi wa timu ya Singida Black Stars ni si kweli?
Nakuhakikishia hakuna barua yote mezani inayotoka Simba. Barua niliyokuwa nayo ni ya mchezaji kuomba tumpe apate release letter, ndio kitu ambacho tunajadiliana na mchezaji, lakini hatuna ofa yoyote kutoka Simba wala sijapokea simu yoyote kutoka kwa kiongozi yoyote wa Simba akiomba kumhitaji mchezaji zaidi ya mchezaji mwenyewe.
Lakini Simba kama watafika mezani na kuzungumza na nyinyi kama uongozi, labda mtakuwa tayari kumwachia Nickson Kibabage na kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanauhitaji sana fullback wa kushoto?
Simba watakapokuja watakapoleta ofa na sisi tutarudi kwa mchezaji kumwambia, pamoja na kwamba kulikuwa na hiyo maombi ya release, lakini kuna barua kutoka Simba hapa inasema ABCD, na mchezaji mwenyewe akisema yes, anaona Simba ni sehemu sahihi kwake kwenda kupata malisho bora. Tutajadiliana naye sasa, tunamwachiaje? Ananunua mkataba wake, kwa sababu mikataba yetu yote ni professional contract. Zinaeleza kwamba mchezaji akitaka kuondoka anatakiwa aifanyie nini klabu, na sisi kama klabu tukitaka kumtoa mchezaji kumuondoa kwenye timu yetu kuna nini vya kumfanyia. Lakini pamoja na hayo yote mawili, pia kuna maongezi pia ya kifamilia, ya mahusiano bora, kuona kwamba yes, mkataba huu unaniambia hii kama mchezaji ni ununue natakiwa nitoe milioni 200 au nitoe milioni 300, lakini kwa sasa mimi hali yangu haiko vizuri, rahisi kuipata, nilikuwa naomba mnisaidie niende hapa nitaweza kupata hiki na hiki na hiki, au sisi kama timu tunataka kukuondoa, na ili tukuondoe takiwa tukulipa labda milioni 150, lakini for now hatuna milioni 150, pana milioni 40 hapa, pana milioni 50 hapa, chukua.
Tuandike termination letter, tusaini, kila mtu awe na mambo mengine. Kwa hiyo yote tutazungumza pale atakapokuwa kuna hiyo ofa kutoka Simba. Lakini so far tunachojadili ni barua ya mchezaji kuomba release letter ili aende kutafuta malisho bora zaidi nje ya Singida.
Sawa, kwa unadhani kwamba labda kule nchini Libya labda atakwenda kujiunga na kikosi cha timu ya Al Ahli Tripoli ama atakuwa ni klabu nyingine?
Hilo linabaki kwa mchezaji, kwa sababu tunachokizungumza hapa ni kati ya klabu na mchezaji ndio yanayozungumzika. Sasa baada ya kutoka hapa nje ni sasa na mtoto na mwanamke uko naye. Unapokuwa unapeana talaka huwezi kumchagulia mume mwingine wa kuishi naye. Kama wewe mnampa talaka, wewe mwache aondoke, ataenda kwa bwana gani au ni machaguo yake.
Ndio.
Kwa hiyo hata sisi tunachokijadilia hapa ni mkataba wetu kati ya sisi naye. Tukimwachia sasa, ameenda Toto Africa ya Mwanza, ameenda Chamazi, amerudi Yanga, ameenda KSC.
Au labda amekwenda Mondole, yote ni sawa tu.
Akienda Mondole yeye mwenyewe ni maamuzi yake. Sasa hatuwezi kumpangia kwamba uko usiende. Mradi tumesha terminate, yeye yuko huru na sisi tuko huru kutafuta mchezaji mwingine, maisha mengine yataendelea.
Bwana, mimi nikushukuru sana, nakushukuru sana pia kwa ufafanuzi wako juu ya Nickson Kibabage. Ni miongoni mwa mafurubaki wa kushoto wazuri sana hapa nchini Tanzania. Lakini taarifa ambazo tuko nazo tayari imeshamalizana na uongozi wa Simba, kwa kikubwa ni uongozi tu wa Singida kuthibitisha juu ya hili kama ni kweli ama sio kweli. Bwana, nikutakia asubuhi njema Muhibu Kanu bwana.
Asante sana ndugu yangu, asante.